Ama afande, jambo, habari asubuhi.
Salama ndugu journaliste, wazima?
Sisi wana tunashukuru Mungu tuko vizuri, labda za kwenu kule.
Na sisi tunaendelea kumshukuru tu Mungu kwa kutuchunga na kutuamsha kwa neema yake.
Sawa sawa. Sasa wananchi kuna vitu wanataka kujua, maana siku hizi kuna hali ya wasiwasi kidogo inajitokeza tokeza maeneo ya uwanja wa vita huko. Sasa sijui mazingira yakoje sasa hivi.
Kwa kweli mazingira haina bien. Ni kuonesha tu batu kweli mazingira huku kwenye uwanja wa vita mu axe ya Sange, Kigurwe, Kabunambo na Ndunda haina bien, hali ya hewa huku haina bien. Na kama vile wako wanasikia mu marezo kusema kwamba adui anajirenforce, haina bongo, ni kweli adui anajirenforce, na sisi tuko imara. Sisi wazalendo tuko imara sana, tuko imara, hakuna silaha yenye adui anaweza kutuintimider na apate tena njia ya kufungula kamata Uvira. Nisema tu ya kwamba adui anajirenforce hapa na atuyue kwa tunachungana tu sie bote, mwenye ataanza mwenzake na ndio vita tunaanzia pale. Sote sie tuanzie eko wala ebo batuanze, parce que ebo ba déterminé saa hii basha kujipanga bien na wanajirenforce mu ma axe yote. Kiguru huko walijimanga sana sana sana, mais tuko imara, tutaogopa mtu, tutapigana, tunakubali kufa.
Na selon mazingira yenye iko pale ni wale wale wenye tunazoea kuona ama kuna sura zingine zenye ziliongezeka?
Kuko sura ingine yenye ongezeka hapa juzi hapa. Mimi naweza sema ilikuwa certain samedi kama sijitrompe, ndugu journaliste, kulikuwa bazungu 20 personnes kutoka Rwanda walifanyia réunion nani Kibirizi, ndio kwenye walifanyia réunion ya sécurité na namna ya kufungula njia ya Uvira. Ile message tulikuwa nayo na waza na bakubwa walipata, tunalomba na drone juu ya kwenda kuattaquer kule, mais haikuwezekana pour que kurécupérer ile nani ile tashi ya bale batu juu ni kurécupérer déjà victoire ya mzuri kwa wale bazungu wenyewe walikuwa nalipia. Ni kwa saa hii wanaendelea kuji wale watechnicien wenyewe walileta kutoka Rwanda biko déjà hapa Msangi hapa, biko hapa Msangi, niko nasema leo biko Msangi, biko Msangi na sio tusha ku déjà na ma détails yote. Hata mimi pia niko naongea, niliingia Sange jana, nilikuwa kufanya nani, nilienda kufanya mule enquête na nikamaliza enquête, nikakuta kweli bandugu hao wanajiprépare kwa déterminer kwa maana namna wanaweza kufungula njia ya Uvira. Mais sie kama na sisi tuko d'accord, tuko tunajiaminia njia yote ile adui hatapita kukamata Uvira tena jamais.
Na sasa nini ambacho kinatuzuia sisi kufanya mashambulizi? Ni mpaka kusubiria oda kutoka kwa ngazi za juu au kuna kitu kingine kinajificha hapo?
Maswala ya vita, ndugu journaliste, suna population aiyo vita gisi kunapiganiwa. Sie bajeshi ndio tunajua vita hii tuko tunapigana nayo munjia gani, na sote si bazalendo tunaweza kwa abatu découvrir kila kitu, mais FARDC yetu yenye iko natembea kwa makor inajua nini yenyewe banaweza kuwa biko ndani. Sote wanaweza kutuambia kiloko, lakini ya ndani sote wanaweza kutufichika paske banajua sie bazalendo tunakuwa na madécision yetu tofauti na ebo. Unafuata ndugu journalist? Yenye kinatuma naongea vile kwa sababu vile gisi najua sasa hii shida ilikuwa ni mo plateau, tumalize vita mo plateau ndio tupige hapa tu avance tu mbele, kwa sababu nani Minembwe na wengine maasi yote ile ilikuwa napatia adui nguvu ya yeye kwenda kwa avance, anaweza kamata Kalemie, sisi tunabakia hapa Uvira kwa kupitia avion iko natoka Rwanda inakia kushusha munition, inatoka Rwanda nasoma basoda inakia kushusha kule na murenforcer tena adui namna yeye kwenda Kalemie wapi, parce que ma province nyingine kule bote washakuwa ni batu wa ya Kabila Kanambe Kazembere Kabila okay, déjà washa kuprépare njia mais huku shie ndio tuko ba résistants ya pays, ndio maana tuliona vome tupige kwanza kwenye tunaweza pata ishike nyuma mgongo ndio mo plateau.
Kama banamaliza au plateau banakuwa tena banapunguza, ndio na sisi tuangalie namna tunaweza kutobola njia hapa Sange tuavance. Sasa banaingiza mu système ya kusema kwamba tunaingia mu CCLF. Ile CCLF watu wanawaza kituko mu CCLF, hatuko mu CCLF. Hakuna CCLF yenye tuko ndani na gouvernement, hakuna CCLF. Nionyeshe watu tu Wakongomani baache akila kusema kuanza kusema kuimputer gouvernement yetu mubaya. Tuko mu CCLF. Ndio kama tuko mu CCLF, kama hakuna vita tuko tunapigana mu plateau. Pourquoi mu plateau? Est-ce que ule adui mwenye tuko naye mu CCLF hapa Musange, est-ce que mu plateau haiko yole ile adui mwa moya? Pourquoi mu plateau na hakuna CCLF? Ndio journaliste, ile kitu ni kulomba Wakongomani bajiulize ile kitu sana. Tuko mu CCLF bana yake.
Kuna Kuna kitu kingine hapa watu wako wanakuwa wana wasiwasi pia hata majirani zetu kuhusiana na Zeba Mpemba wa Red Tabara, naye pia siko hapo chini, naye anajirenforcer. Wanasemaje pia?
Unaona adui hata mkaanza kumsikia na jirenforcer huko na jirenforcer huko, hakuna kwenye anasimamia kwa leo, hakuna kwenye anasimamia hapa. Walitoka na bajeshi kutoka muaxe ya Minembwe hapa maidi, nawaza nilikupatia tena ile information hapa juzi hapo. Walitoka muaxe ya Minembwe kwenda Mikenge juu wale barenforcer wenzao wenye wako Bijombo, ndio waliangusha basoda yetu mu embuscade, bakaanza geuza kusema kwamba drone ya nani ya M23 anapapiga inapiga FARDC yetu. Hapana, kwa drone watu kwa panda kumeja kuongea wenyewe bayua, haiko drone mtu atake, ni basoda yetu balianguka mu embuscade. Mungu alisaidia, hakuna waseme kuichika babakamate mateka. Ndio ilikuwa décision kusema niko na chuma na tuko na chuma, tupigane pale, watashinda wenzao ndio wataréussir. Na mimi nawaza na maimage nilikutumia journaliste ya gisi ba M23 walikamatiwa na hata mamunitions walikamatiwa humu mu plateau hapa juzi hapa. Unaona sasa ile maimage ya blessés ba blessés betu ndio wakaanza kufanya, bakaanza adui akapata nafasi ya kuanza kufanya kusema kwamba ona gisi tunaua FARDC, ona gisi tunamaliza FARDC, tuliwapiga na drone. Hakuna drone yenyewe ilitupiga, hakuna drone yenyewe ilipiga FARDC, ndugu journalist. Basi danganyi, réseaux sociaux nadanganya sana.
Kumbe Habari ya drone ni ya bongo ile.
Ni ya bongo, ni ya bongo, ni embuscade yenye FARDC tulianguka ndani axe ya Mikenge huku wa côté ya Bijombo.
Tulijua tu.
Unaona, banaanguka embuscade, na ile embuscade Mungu alisaidia, munitions ya ba M23 ilikuwa récupérée mingi, ilikuwa récupérée mingi. Ni problème kuhusu kukutumia ile maji ile mamunitions ilikuwa récupérée mingi na ba détenus ba blessés de guerre. Na waza nilikutumia ndugu journaliste, uliona.
Yeah.
Choka le même jour ile busubuhi baliingiaka mu embuscade bushiku, kufika asubuhi, kufika maasubuhi maseke déjà ate na inaisha yote, bana bakwa récupérer, bako récupérer. Pourquoi kama walitushinda nguvu wale watu yao wenye tuliwakiaka nabo balikamatiwa kazi mimi, ndugu journaliste. Ndio ile.
Sasa bwana Fande, kwa hali hii yenye iko inaendelea hapo, maana raia washasikiliza kule kwamba unasema hali sio nzuri, na kauli yako wewe, watu wengi, maelfu ya watu wanaisikiliza, na tayari hapa roho zinaanza kuwa juu juu. Tufanye nini? Raia wafanyeje? Waanze
Hapana, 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 hapana.
Wafanyeje raia?
Journaliste.
Hebu mwambie raia nini cha kufanya.
Nikwambie raia yetu, unaona kama huku message kwa kutoka kwa raia ni kubaonesha kitu kile kilikuwa na kile kiko, kwa sababu tunaona pale Uvira tulitaka kuingia, tulitaka mwesheke ya Uvira na watu waliumiaka, bakulumia waliumia kwa sababu atulishindwaka kupana message ya bien pour que mtu mwenye na uwezo anaweza kuangalia namna kujideplacer. Mais kwa leo hatuwezi kusema kwamba bajideplacer, hapana. Shie hapa kwenye tuko imara, tunasema tu kwa gouvernement yetu hadi hapa iko angalie tunabo nabo tactique, tusichunge adui atuanzie, kama vile nasemaka kila siku, adui akituanzia anaweza kujipanga, mimi nikisukuma ingumi kusura ndamulumiza, damu itatoka. Ni kama shie ndo tunamuanza, itakuwa facile, tutaona namna ya shie kumupiga na kumrécupérer na kumshinda sote na nguvu. Ni hii kama anatuanza, je, kuna idée gani yenyewe atatuanza hemo pour que ya tushinde?
Ndio ile vitu mbili yenyewe inakalaa mzita, ndugu journalist. Ni kulomba gouvernement yetu ijirenforce na endelee kujirenforce kila siku na tukue makini.
Okay.
Unaona?
Na raia watulie tu.
Itulie, isikuwe na hofu yoyote ile, isikuwe na hofu hata kidogo, maake bafanye maactivités yabo kila kitu na batu ba Maruningu bafanye kila kenye banapenda, Kiliba, Kawizi, kote mufanye activité yenu, tuwaahidi hamutasikia risasi ya adui inakia kuanguka Kiliba, jamais. Ile siku haitafikaka tena.
Okay. Yeah, mi nakushukuru sana Fande, nakushukuru sana kwa muda wako. Kikubwa ni kwamba unajua wewe watu wengi sana wanakusikiliza na wakisikia tu kauli yako tayari wanakuwa wanafarijika sana, na chochote ambacho kitakuwa kinaendelea kwa ajili ya raia wetu, basi tuwe tunaambizana juu pia tu tunawatia raia wakae vizuri, wajue mambo gisi kunaendelea. Asante sana na asubuhi njema.
Asante sana ndugu, asante kabisa.
Haya. Naam, nafikiri ni kamanda Dawa ya Panya, Dawa ya Panya ambayo tulikuwa tunazungumza naye leo. Kidogo mambo yatakuwa yako tofauti na jinsi mnakuwa mazoea kusikiza Baraka1 TV, na pia niseme tumeanzia hivyo. Kipindi ni cha saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, mzee wa Ngwasuma, the one and only town DJP. Na mazingira ya uwanja wa vita axe za hapa plaine ya Ruzizi kidogo kumekuwa kuna kaukakasi ukakasi hapo. Kuna vitu viwili huku, watu ambao wanajirenforce beaucoup plus ni Red Tabara na pia kuna RDF wengine ambao pia wamekuja kuongezea nguvu. Unasikia pia kuna batechnicien Banyarwanda na wazungu kutoka Rwanda wenye wako upande wa M23 ambao walikuja na kufanya vikao vyao kule maeneo ya nani ya haya tapakumbuka tu, nafikiri tulipasikia gisi Dawa ya Panya alipazungumza afande huyo. Yote wanacholenga ni kujaribu kutia tu pressure kwa communauté internationale, kutia pressure serikali kwamba wanena pasua njia ya Uvira, wanaweza kuja Uvira, lakini kwa jinsi mimi ninavyoamini na jinsi ninavyoelewa hali jinsi iko na kwa jinsi tunavyoona mambo yanavyoendelea, ni vigumu sana kwa M23 kujaribu tena kuanzisha vita ya kuja Uvira. Uvira haiwezi kuingiliwa tena na Uvira itabakia kuwa salama, ila kama alizungumza hivyo kwamba hali sio nzuri, ni kujaribu kuonyesha uhalisia ambao upo kule kwenye uwanja wa mapigano. Sio kwamba tumepata sheki, hapana, lakini kutokana na gisi wale watu wako wanajirenforce kule axe yao ya juu, ndio wanasema hali sio nzuri, kwa sababu hao jamaa huku wako wanajikusanya, inabidi na sisi pia tujikusanye zaidi, na ikiwezekana sisi ndio tuanzishe mashambulizi. Kwa mipangilio ya kijeshi ni ya mrefu, ni ndefu na kuielewa mtu wa kawaida hawezi kuelewa. Ndio maana unakuta mara mingi tunakuwa hatuwezi toa siri nyingi za ndani, si huku tumefanya hivi, tunaenda hivi, tuko hapa, tunapanga hivi. Nono, ni ile tu kidogo yenye iko ya juu juu, mnapewa ile mujue hali jinsi iko naenda, lakini kiuhalisia huku chini ya carpet serikali iko nafanya kazi yake kubwa. Kwa hiyo kwa axe kwanza ya Plaine Ruzizi hapa Ndunda, Kigurwe, maeneo ya Sange, Kabunambo, hali ndio jinsi iko hivyo jinsi mlivyosikia, lakini raia wote ambao wako katika hayo maeneo wanatakiwa wawe watulivu, sawa, muwe watulivu. Wale wenye wako pembeni ya Kabunambo pale wanaweza kusogea sogea hivi kwa sababu ni maeneo ya vita pale, pale ni uwanja wa vita. Kwa hiyo kukaa katikati ya uwanja wa vita na ukiwa uko raia kunakuwa kuna ugumu, inabidi ujisogeze kidogo ili uweze kuwa na mazingira mazuri yasije yakatokea ya kutokea, kwa sababu vita inakuwaga haina macho mara mingi. Na huo ni ujumbe kutoka Baraka1 TV ambao unawataka raia wake waweze kuwa makini na watulivu. Nitagusia kitu kingine hapa kutoka Minova ambacho kilifanyika Minova. Nilifurahia wamama na familia zao Minova. Unaona ile dimanche yenye walifanya wa M23 wakamata watu Minova na surtout wanaume, walifanya bouclage moja kubwa, wakachukua wanaume wote wengi Minova wakaweka mstadi. Sasa mitindo yenye walikuwa wako nayo ilikuwa ni kuwakamata wawapeleke jeshini, wawatumikishe jinsi wanavyotumikishaga watu wengine. Communauté internationale kwa upande kwanza wa Marekani ikachukua action. Kabla Marekani haijachukua action, wakina mama wa Minova, mabwana zao na wale watu ambao walikamatwa walijikusanya na wao pia wakaja wengi, yani kila mwenye alikamatwa, mwenye alikuwa iko na bibi yake na watoto yake, kama ni watoto senke, kama ni disi, wote wakaenda na wao mle mustadi. Kama mtabeba ni bwanangu, nibebe na mie bibi yake na watoto yake, sie wote mtubebe huko, kwa sababu hamtabeba bwana kisha watoto na sisi wanawake tubakie tuendelee kuteseka. Kwa hiyo kama ni kubeba, tubebeni sisi wote. Unaona, ile ndio gisi ilitumika Minova. Wamama walisimama, watoto walisimama, familia zilisimama zikienda ungana na vijana wao, wakakaa pale ti kufika mamida mida hivi, baadaye wakawachia bila hata kuongea neno. Ni kutokana na action waliona watu walifanya, na ndio hii mimi nakuwa niko najaribu kuongea mara mingi. Vitu vingine hatutangoja mpaka Felix ndo aje atufanyie. Ah ah, hautangoja mpaka serikali ndio ije kufanyie. Hapana, pale kwenye huko uko na uwezo wa kusema kwamba kutokana na haya mazingira, eh bwana, sisi tunafanya hivi, na action yenye mtakamata itaeleweka, watu wataisikia, watu wataisapoti. Hakuna kitu kigumu kama masse. Ushaelewa? Hata mtu yuko na bunduki, oh, M23 kwa bunduki watatufanya hivi. Masse ikijitokeza hawatafanya kitu chochote. Kitendo cha kina mama na watoto na ndugu jamaa kujitokeza pale uwanjani kwenda kusapoti waume zao, wanaume waliachiwa. Huyu ndugu yangu Minova ananiambia wote waliachiwa, wote waliachiwa na walirudia majumbani kwao. Ushaelewa? Hii ndo nguvu ya umma ambayo tuko tunazungumza kila wakati. Unaona, hapana ile lâcheté inakuwa iko mingi, watu wanafanya hivyo, wengine wanasepa, wamama wanajifungia manyumba, wataenda no, tokeni, tokeni, onesheni uhalisia wenu ili watu waweze kuwa na jambo ambalo watazungumzia kusema kwamba hapa sasa tunaona mambo inakwenda kuwa tofauti na jinsi ilivyokuwa. Hiyo ilikuwa ni hali ya Minova baada ya M23 kuweza kuwakamata watu vijana na kuwa ili kujaribu kufanya na madudu yao, lakini mambo yamekuwa ni nzuri na wote wameweza kuachiwa. Haya, sasa mazingira mengine yenye yako naendelea ni yapi mpaka sasa hivi? Kulikuwa kuna mkutano ambao ulifanyika mnene hapa juzi kati, mzee William Amuri Yakutumba alikuwa yuko pale. Watu wanauliza eske mzee William Amuri Yakutumba ni pasteri? Ndio, ni pasteri. Yakutumba ni pasteri, ushaelewa? Pasteri na ni mhubiri mzuri tu, ni mhubiri mzuri, amebarikiwa, ametumwa na Mungu, yuko na upako. Unajua kila mtumishi wa Mungu anasema Mungu ameniita, amesikia sauti, aliitwa na Mungu, amtumikie Mungu, huku pia anatumikia nchi. No, sasa watu wanajaribu kucontredire kusema ke oh, koma pasteri atakuwa tena soda. Wewe unafikiri mu Biblia wale wafalme wote walikuwa ni nani? Sote walikuwa ni wanajeshi. Watawala walikuwa ni wanajeshi. Ushaelewa? Daudi alikuwa ni mtu wa Mungu, pia alikuwa ni kamanda wa jeshi. Wengine na wengine watu wa Mungu pia kamanda wa jeshi. Hawezi kwenda kupigana bila kuomba Mungu. Na Biblia pia inasema Bwana ni Bwana wa majeshi. Ushaelewa? Bwana ni Bwana wa majeshi. Kwa hiyo Mungu yeye ni Mungu wa wasoda. Kwa hiyo mkutano pale ulikuwa kwa vizuri, walifanya mkutano kwa ajili ya kuweza kufanya ile kusherekea kuweza kumzuia adui M23 kuingia mu teritwari ya Fizi na kuweza kusonga mbele. Na maana pale kulikuwa kuna kitu ambacho kipo kama resistance ambayo ilifanyika, na pale kwa Mnene, pale Mnene pale ndio kulikuwa mambo mengi pale ya Mnene, kulipiganwa pale. Ukisogea mbele kidogo hivi ACH, yani pale mwisho ACH na Mnene. Sasa walitoka pale, waligongwa pale, ndio kuja sasa kutafutana mule Mupemba, purukushani mule milima, panda shuka na milima mpaka kufika Makobola. Unaona? Makobola nako pale purukushani tititi, pasua Luanga, sukuma watu Mulwanga abo Katongo, Kigongo, sukuma mpaka kisi walikimbia Uvira na kwenda kupiga eskale yao ng'ambo za Sange. Donc ule mkutano ni mkutano imara na mkutano ambao watu waliweza kushukuru Mungu kwa yale ambayo yalifanyika, maajabu, upendo wa kipekee. Mungu aliweza kutetea, aliweza kushughulikia raia na wakapata kile ambacho wanasema walistahili kupata, kwa sababu Mungu alionyesha kuwa upande wa Wakongomani. Na ndio hili pia linatakiwa liwe linafanyika mara kwa mara, wakati jambo la muhimu linafanyika, jambo la kuweza kusaidia raia linafanyika, ni lazima pia kuweza kuonyesha, kutoa shukrani kwamba hiki kimefanyika na Mungu amesaidia mpaka lile tukio ikawa limefanyika. Hiyo ilipita maeneo ya wa Mnene. Sasa ndugu zangu, nilikuwa nataka niwakumbushie hili swala. Unajua YouTube wamebadilisha feature zao sasa hivi. Kuna baadhi ya settings ambazo wamezitoa na zingine wameziingiza, na ili kuweza kuwa napata matangazo ya Baraka1 TV. Jana nilipata matangazo ya, nilimsikia ndugu yangu Rafael, ya Rafael aliweza kunishtua, bwana, mbona sikupati? Pia Kizabe Ayeba pia ndio bwana, mbona mambo kama hayaendi vizuri, hatukupati bwana siku hizi. Kikubwa tu ni kwamba sisi tupo kila siku, tupo kila siku, sema tu matangazo ya Amka na Baraka1 TV asubuhi juu jana na leo hayakupatikana. Ni kutokana na mazingira, mvua zinapiga sana asubuhi, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Na mabadiliko ambayo yamefanywa ni wewe kuweza kusubscribe Baraka1 TV, yaani ukwe uko abone. Kama hauko abone, kupata notification za YouTube zitakuwa ni ngumu, sababu wanakonsidere wenye walijiabone ndio wenye wako interese na ile kitu yenye wako wanafanya. Unaelewa? Sasa hawezi kutumia notification kwa sababu hauko abone, lakini saa uko abone ndio sasa unapata ile notification, na pia saa uko abone ndio inakuwa iko ni rahisi hata mu mashine ya Google kuwa rahisi kuweza kuipata. Saa unaingia kwa searching inakuwa iko ni rahisi sana tu, ndio tu Baraka tu deja inakuja pale kwa sababu uko engaged kwa channel. Hizi ni feature ambazo zimebadilishwa kwa YouTube, ndio maana unakuta hata matangazo yakitoka unakuwa hawezi kuyapata, na ukiyapata pia ni kwa ugumu sana, ni kwa sababu ya hivyo. Ndio maana tunalazimika kuweza kusubscribe Baraka1 TV as long as we can, kushare na kulike. Hiyo tu ndio jambo pekee ambalo litafanya kuwa napata notification zetu kila kukicha. Na pia nitoe shukrani za dhati kwa wote ambao wako wanatusikiliza kutoka pande zote za dunia. Nyinyi wote ni jambo la maana sana, kwa sababu tumeweza kupiga hatua muhimu. Kile ambacho tulikuwa tunakililia tumeweza kukipata. Hii sitachoka kuwaambia kwamba mmefanya kazi kubwa. Tumepata drones mbili tuko nazo tayari. Sasa hapa kinachosubiriwa tu ni mipangilio tu mingine na mambo yaanze kukaa vile ambavyo yanastahili kukaa. Nikigusia kwa upande wa Ituri, Ituri bwana, Wazalendo na FARDC.
Wameendelea kufanya kazi kubwa ya kumtafuta adui ambaye ni ADF MTN. ADF wamekuwa wakisumbua sana tarafa ya Mambasa pamoja na tarafa ya Djugu. Sasa kusumbua kwao kunafanya raia wanaishi katika wakati mgumu, wakati mgumu sana. Raia walikuwa wanategemea kwamba watakuwa na utulivu na wataishi vizuri, kwa sababu kwa upande wa Ituri 80% ya Ituri ilikuwa iko salama, isipokuwa tu territoire baadhi ya village mu territoire mbili ya Mambasa pamoja na Djugu, surtout sana tarafa ya Mambasa ADF wanasumbua sana. Kwa upande wa Djugu pia kuko CRP na Mambasa pia kuko CRP ya Thomas Lubanga. Sasa hizi kundi mbili ni kundi ambazo ziko zinatumika kwa kujaribu kusaboter serikali, ushaelewa, na CRP na ADF wote wanafanya kazi kusaboter serikali. Kamata mfano hapa, CRP ni kundi yenye soi-disant iko créé na Congolais, soi-disant Congolais Thomas Lubanga, mais ni Muhema na Bahema ni Bahutu na Batusi kutoka wapi? Balikimbiaka Rwanda. Haya, yeye huyo huyo Thomas Lubanga iko naishi wapi? Uganda. Sasa kutokana na kutokuridhika kwake na wa serikali, yani yeye haipendi serikali, alipostuler akashindwa, unaona. Sasa anachukia, ana créer groupe armé. Donc lengo la CRP ni kuwa na saboter maefforts za serikali. Kwenye serikali inajenga kilalo, wao wanaenda wanavunja. Kwenye serikali inatia amani, wao wanaenda wanatia insécurité pale. Donc kwamba ionekane que serikali inafeli, ushaelewa? Serikali inafeli, kisha wao ndo wapate cha kuzungumza, na wako wanatumika en connivence na nini na M23, wako wanatumika na Alliance Fleuve Congo, wako wanatumika na Sauvons la RDC ya Hippolyte Kanambe. Donc Kanambe ndio moteur wa kitu, hata ADF nao pia vile vile wako wanatumika ndani ya Sauvons le Congo, na ndio maana ukisikia makauli za Bertrand Bisimwa juzi kati hapa alisema plateforme ya AFC M23 ni plateforme yenye inalea magroupes ya arme za mingi na parti politique na ma mouvement citoyen na vitu gani. Kisha à part ile kuko sasa yenye itakuja kubwa yenye itameza vyote, ushaelewa, kuanzia M23, kuanzia AFC, Codeco, ADF NALU, ADF MTN, CRP, makundi yote sasa itamezwa na platform nyingine moja yenye hapo baadaye wataitangaza rasmi kwamba yeye ndo baba wa haya yote, ambaye ni nani? Ambaye ni Sauvons la RDC. Haya, nani mwenye na Sauvons la RDC? Ni Hippolyte Kanambe. Kwa maana hiyo ni kwamba hii makundi yote iko inatumika chini ya sponsorship ya nani? Ya Hippolyte Kanambe. Donc yote tuko tunazungurukia ni pale pale, na ndio maana kile ambacho serikali iko inafanya, lengo lao wao ni kusema kwamba tuvuruge tu, kwamba ionekane hakufanyiki kitu, ili tu wavuruge tu ionekane kwamba serikali haifanyi kitu, licha ya serikali inajitahidi kufanya kadiri inavyoweza, lakini wao ifo tuwavuruge. Hiyo ndo hali yenye iko na inaendelea kwa upande wa Ituri, lakini mpaka sasa hivi tunashukuru kwamba serikali imejitahidi kurejesha usalama hayo maeneo, na ADF wamekimbia, wamejiingiza maporini huko ndani ndani, wamekimbia, wamekungutwa hapa siku mbili tatu hizi, wamekimbilia maporini, wanajificha kama digidigi. Sasa hii yote isiwe ndo uhalisia au ndo mwisho, lazima wafuatwe mpaka kwenye wanajificha. Hii phénomène ya ADF inabidi ipotee kabisa, iishe, unaona, kwa sababu as long as bado watakuwa wakingali wawili watatu, shida ingali pale pale. Inatakiwa phénomène ADF iweze kuisha ili Ituri watu waweze kuwa na usalama zaidi, kwa sababu Hiyo virusi itaambukia mpaka na Nord Kivu. Kwa hiyo Mungu aendelee kuwapigania vijana wetu ambao wapo kwenye uwanja wa vita, na pia usisahau kwamba kushiriki na sisi katika Operation Saidia Mzalendo ili kuendelea kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano. Tuishie kwanza hapo kwa sasa hivi, mengine tukutane majira ya saa 9 kwenye kipindi cha habari na maelezo. Bye bye.